السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tumezungumzia katika majuma mawili yaliyopita maafa ya ulimi, na tukaeleza katika juma lililopita moja katika maafa makubwa ya ulimi, nayo ni kuwasema maulama kwa ubaya na kula nyama zao. Na tukiendelea katika silsila kama hii ya kuendelea kueleza maafa ya ulimi, katika jumaa yetu ya leo tutazungumzia moja katika maafa makubwa ya ulimi, nayo ni maafa ya almira waljidal, maafa ya mijadala na kugombana na upinzani. Ikhwata al-imani wal-islam, kama tunavyojua tunakabiliwa na msimu wa haji, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia al-hajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hajj ni miezi maalumat yenye kujulikana. Faman farada fihinna al-hajja, yule ambaye kwamba atanuia na kuazimia kwenda hajj, basi ajue fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kuna vitu vitatu awe na tahadhari navyo. Cha kwanza ni rafath, cha pili ni fusuq, cha tatu ni jidal. Rafath ni shahwa ya kimwili kwa kiungo chochote kile, sawa ni kwa ulimi kwa kupitia mazungumzo, ama ni kwa aura na matupu kwa kutaka kufanya tendo la ndoa, ama kwa macho kwa kuangalia kwa matamanio. Katika haji hakutakikani rafath. Rafath ndio ile iliyotajwa katika aya nyingine Mwenyezi Mungu aliposema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Kwa hivyo hakutakikani rafath wala fusuq wala ufisk, vile vile hakutakikani katika nini? Katika haji. Ufisk ni kutoka nje ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu alilotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wala jidala fil hajj, vile vile jidal haitakikani katika hajj. Na ndio maudhui yetu insha Allah tutauanisha pamoja na maudhui ya haji kwa sababu tuko katika munasaba wa haji. Jidal ama mira Ni mtu kutetea hoja yake sawa kwa dalili ama hata kama hana dalili ni kwa kupitia shubha. Lengo katika mjadala wenyewe ni kuinusuru nafsi yake, hata kama yuko katika makosa, hata kama ni kinyume na haki. Lengo katika mjadala ule ni kuthibitisha mapungufu kwa yule mpinzani wake, kuonesha hajui chochote yule. Lengo ni hududhi nafsi kwa ufupi, ni kwa mtu ataka kuinusuru nafsi yake na kubainisha kuwa yule mpinzani wake hana ajualo na ni mpungufu. Na hili limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika ahadithi nyingi. Mojawapo ni hadithi ya Abu Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu, ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake. Afwan, imepokewa na al-Imam Al-Bukhari, ni hadithi ya Ibn Abbas, imepokewa na al-Imam Al-Bukhari katika Al-Adab Al-Mufrad, na vile vile al-Imam At-Tirmidhi katika Jami' yake, na al-Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu Samt. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tumari akhak, usimfanyie miraa ndugu yako. Miraa ndo hii tulilozungumza, yani kujadiliana naye, kushindana naye, ama kuwa mpinzani wake kwa hali yoyote ile, hata kama yuko katika haki. La tumari akhak. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kabisa, usifanye miraa na ndugu yako. Kwa hivyo miraa na jidal haitakikani, na zaidi katika haji, kwa sababu unakuwa katika mazingira magumu, unaishi katika mazingira ambayo kwamba hukuyazoea, uko katika mji si mji wako, umekutana na watu ambao kwamba huwajui, pengine mara ya kwanza, watu pengine wa sehemu tofauti tofauti, wenye ada mbalimbali, wenye mila zenye kutofautiana. Leo umekutanishwa na wao, pengine umewekwa katika khaima moja, katika tent moja, ama pengine umewekwa katika room moja, kama tunavyojua nidhamu za wanaokwenda haji. Leo utakwenda utawekwa katika room moja, ima watu watano ama pengine hata 10 ama zaidi. Sasa watu kama wale, kila mmoja ana tabia zake, kila mmoja ana akhlaki zake. Pale kwa hitaji ya subra ya hali ya juu sana, maadamu mnatofautiana katika nini? Katika akhlaki na tabia. Kwa hivyo wala jidala fil hajj, vumilia chochote ambacho kwamba kitatoka kwa ndugu yako, kitatoka kwa mwenzako, hata kama ni cha makosa ya wazi. Uko katika ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni dhaifu Rahman, wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uko katika mji wake mtukufu na katika makawanja matukufu. Hufai kuanza jidal, kuanza sasa tugombane, tuanze kujibizana, tuanze husuma. Hii haifai kabisa katika haji, ni zaidi na vile vile katika sehemu zingine pia haifai. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Na vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama akabainisha kuwa hakuna watu ambao kwamba wamepotea baada ya kuwa wameongoka kama wale ambao kwamba wameshikamana na jidal na mijadala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake iliyopokewa na al-Imam At-Tirmidhi katika jamii yake kutoka kwa Abu Umama, asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi illa utul jadal, hawajapotea watu baada ya uongofu waliokuwa ndani yake isipokuwa upewa jadal, majadiliano. Na ndo maana Sayyiduna al-Imam Al-Auza'i rahmatullahi alayhi akatuambia kama alivyonukuu al-Imam Ibn Asakir katika Tarikhu Dimashq, asema idha arada Allahu biqaumin sharra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwatakia watu uovu, akiwatakia watu shari, asema fataha alaihim baba aljadal wa mana'ahum alamal, huwafungulia mlango wa jadal, majadiliano. Ukishaona watu washughulishwa na majadiliano, kujibizana na kuteta na kutupiana maneno, ujue hao wamfunguliwa mlango mwovu, mlango wa shari. Na ukishaona watu wako katika hali hiyo, basi hawana amali yoyote ambayo kwamba wataifanya. Wa mana'ahumul amal, watazuiwa na amali. Na kinyume, Mwenyezi Mungu akikutakia kheri atakufungulia mlango wa jadal na atakufungulia nini?
Mlango wa amal ni jambo ambalo kwamba mimi mwenyewe binafsi mzungumzaji nimeliishi, nimeliona katika kipindi fulani. Nimeshughulishwa na mijadala na kujibizana na kuteta na nini, nikajiona mingi ambayo kwamba nayawacha. Yani inakushughulisha, utajihisi na kujikuta kwa mengi ambayo kwamba watakikana uyafanye umeyawacha. Kwa nini? Kwa sababu ya kushughulishwa na nini? Na majibizano. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitakia watu shari, Al-Imam Al-Auza'i asema nini? Mwenyezi Mungu akiwatakia watu shari huwafungulia mlango wa majadala, kuanza kujibizana jibizana. Bali akasema tena Al-Imam Al-Auza'i kama alivyopokea Al-Imam Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, asema idha ra'aita ar-rajula lajuja mumariyan mu'jaban bi ra'yihi faqad tammat khasaratuhu. Asema ukimwona mtu lajujan, lajuj ni mtu ambaye kwamba ni wa kutetateta, ni mtu wa kuinuainua sauti, hataki mtu azungumze, atakasikizwe yeye peke yake, hampi mtu nafasi ya kuzungumza, na ataka lake ndo hilo hilo lende tu. Siasa ya Firauni, ma urikum illa ma ara, lile lake ndo hilo hilo, halitaki la mwingine yoyote. Huyu ndio mtu lajuj, akizungumza atainua sauti, mara shakodoa macho, mkali. Ukali shekhe sio haki. Haki ni kile ambacho kwamba unakizungumza Mwenyezi Mungu amekitilia taufiki ndani yake, kina sadat, hiyo ndio itakuwa ni usawa. Haina maana ukiwa ukiinua sauti ama ukakodoa macho ama ukawa hutaki kumpa mtu nafasi ya kuzungumza watakaosikilizwe wewe, basi kuwa wewe ndio uko katika usawa. La, bali uko katika, pengine uko katika njia mbaya zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu aliyokuwa muovu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, abghadhu rajuli ila Allah Subhanahu wa Ta'ala al-aladdu al-khasim, mtu ambaye kwamba ni muovu zaidi Mwenyezi Mungu amchukia zaidi katika watu ni yule ambaye kwamba ni mwingi wa nini? Wa kuteta. Kwa hivyo ukijiona ni mwingi wa kuteta na nini, haina maana kuwa ndo uko katika usawa. Ndo mmoja katika mabwana aliotangulia akimwelekeza kijana katika vijana, akamwambia, ya Abdussamad, inna as-sawaba ma'a al-asad la ma'a al-ashad. Kijana alikuwa anaitwa Abdussamad, amwambia ya Abdussamad, ewe Abdussamad, inna as-sawaba, hakika usawa, ma'a al-asad, uko pamoja na yule alopewa tasdid, alopewa taufiki katika yale anayozungumza ama katika ile njia aloishika ikawa ni njia ya sawa. La ma'al ashad, usawa hauko na yule mkali. Kwa hivyo usawa haupimwi kwa ukali katika mazungumzo ama kutompa mwenzako nafasi katika kuzungumza. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asema watu hawajapotea, hawajaingia katika dhalala baada ya kuwa Mwenyezi Mungu tayari ashawaongoza, isipokuwa kwa kupitia jidal, kwa kupitia mijadiliano na kujibizana na kuteta na kupingana. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama alifikia daraja ya kuchukua dhamana ya nyumba katika pepo kwa yule ambaye kwamba atawacha mijadala. Anapokea al-Imam At-Tirmidhi katika jamii yake, ama al-Imam Abu Daud katika sunani yake, kutoka kwa Abu Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ana za'imun bibaitin fi rabadil janna liman taraka almiraa wa huwa au wa in kana muhiqqa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ana zaim, mimi ni zaim, maana yake ni kafil, mimi nachukua dhamana. Dhamana ya nini? Asema bibaitin fil janna, nachukua dhamana ya nyumba katika pepo. Nani atakayepata nyumba hiyo? Fi rabadhil janna, bibaitin fi rabadhil janna. Maulama watuambia rabadh yani ni pambizoni mwa pepo. Asema nachukua dhamana mtu kupata nyumba katika pambizoni mwa pepo, lakini mtu gani? Liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, kwa yule ambaye kwamba ataacha majadiliano hata kama yuko katika haki, ajua katika hili mimi niko sawa 100%, Ajua hili ni haki, hakuna kinyume yake, lakini akawacha majadiliano. Huyo mtu huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua dhamana ya kupata pepo katika nini? Pambizoni, au nyumba katika pambizoni mwa pepo. Ana zaimun bibaitin fi rabadil janna liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa. Kisha akaendelea kusema wa bibaitin fi wasatil janna liman taraka alkadhiba wa in kana maziha wa bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu ama liman hasana khuluquhu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mimi nachukua dhamana ya nyumba kwa mtu yani ambaye kwamba itakuwa pambizoni mwa janna, kwa mtu ambaye kwamba amewacha kujadiliana hata kama yuko katika haki. Na katikati ya janna vile vile nachukua dhamana ya nyumba kwa mtu ambaye kwamba atawacha kusema urongo hata kama yuko katika kufanya mzaha. Na nachukua dhamana ya nyumba juu ya janna, katika janna ya juu kabisa, kwa mtu ambaye kwamba atakuwa amezifanya nzuri tabia zake, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ofa kubwa alotupa. Yani leo wewe ukijijua pia uko katika haki, ukaacha mijadala kando, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakudhaminia pepo katika janna, anakudhaminia nyumba katika janna. Nataka nini zaidi ya hilo? Na bado twateta, bado twagombana, bado mpinzani kati yetu ni mkubwa, kila mmoja uvuto upande wake, ma urikum illa ma ara. Matatizo makubwa ambayo kwamba twaishi katika jamii zetu. Al-aimma hawakuwa hivyo radhiyallahu anhum wa ardahum. Al-Imam Ibn Abi Layla radhiyallahu anhu alikuwa akisema, la umari akhi, mimi sifanyi mijadala na miraa ndugu yangu. Kwa nini? Asema imma an ukadhibahu wa imma an ughdhibahu, kwa sababu litatokea moja katika mawili, ima nitamfanya ni mrongo na pengine yuko katika haki, kwa sababu mimi napigania langu, naweza kuwa mimi niko katika batil, kwa hivyo nitamfanyia yeye ni mrongo. Wa imma an ughdhibahu, ama nitamkasirisha, na hasira itapelekea katika kuvunja undugu. Ibn Abi Layla anasema maneno kama haya. Bali al-Imam Hibru al-Umma Sayyidina al-Imam Ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa akisema, kafa bika dhulman alla tazala mumaria, ya kutosheleza, ama kafa bika ithman alla tazala mumaria, ya kutosheleza tu madhambi kuwa wewe ni katika wenye kufanya miraa na kufanya jidali. Ni madhambi yenye kutosha hayo, yani ni madhambi mtu kubaki katika nini? Katika mivutano. Kwa hivyo ikiwa mtu amekuja amekufungulia mlango wa jidal, na wako wallahi, wako watu wengi wao penda mambo ya kujadiliana, mambo ya kugombana, milango ambayo kwamba anaipenda shetani katika kutia nini? Katika kutia adawa kati ya watu. Inna shaitana yanzaghu bainahum, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, hakika sheitani anachochea kati yao, tatia maneno huku huku, watu waanze kugombana, waanze kujibizana. Na siku hizi kuna vipindi vizima haswa vipindi vya talk show utaviona kina Al-Ittijahul Muakis katika Al Jazeera, waletwe watu wawili waanze kugombanishwa, yatiwe maswali ya moto moto, huyu apandishwe damu, apandishwe hasira na yule, wengine wafikia mpaka kupigana viatu haswa ndani ya studio. Jidala, angalia athari yake ilivyokuwa mbaya. Kafa bika ithman alla tazala mumaria. Madhambi yapelekea katika ahkadi, mtachukiana, yapelekea katika kukatana, yapelekea katika kufanyiana uadui. Wangapi leo hawasalimiani kwa sababu ya nini? Waliwahi kugombana katika masala, huyu hakumkubalia lake huyu na yule hakumkubalia la huyu, basi hawataki hata kusalimiana leo. Ndivyo walivyokuwa salaf wema, ndivyo walivyokuwa wakiishi hivi. Al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, safari moja alipokhtalifiana na mwanafunzi wake Yunus ibn Abdul A'la as-Safdi, wamekhtalifiana katika masala, kila mmoja akaenda njia yake. Anaeleza Yunus mwenyewe asema Shafi'i alikuwa ni mtu wa maajabu sana. Siku moja tumekhtalifiana, kisha kila mmoja akaenda njia yake. Asema baadaye tukaja tukaonana. Asema fa akhadha biyadi, asema akanishika mkono. Imam Shafi kama mwalimu anamshika mkono nani? Mwanafunzi wake Yunus ibn Abdul A'la. Asema fa akhadha biyadi waqal, asema akashika mkono wangu kisha akasema, ya Aba Yunus, ewe Abu Yunus, Alikuwa akiitwa Abu Yunus. Afwan, ya Aba Musa, jina lake ndio Yunus ibn Abdul A'la. Amwambia ya Aba Musa, ewe Abu Musa, ala yastaqimu, hainyoki an natahaba wa in ikhtalafna, tuwe vipenzi na tupendane hata kama tutakuwa ni wenye kukhtalifiana. Angalia maneno yalivyokuwa makubwa ya Imam Shafi. Wametofautiana na kila mmoja shika njia yake, lakini baadaye anamshika mkono anamwambia, kwani hatuwezi kuwa kitu kimoja? Hatuwezi kuwa ndugu? Ala yastaqimu an nakuna ikhwana, hatuwezi kuwa ndugu tukawa ni wenye kupendana hata kama tumekhtalifiana katika masala yale. Masala tulokhtalifiana, kila mmoja afuate rai yake, lakini tushikane, tuwe kitu kimoja, tupendane. Angalia haya baada ya nini? Baada ya jidal. Kama hili limetokea vile vile kwa Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunna. Safari moja amekhtalifiana na rafiki yake Ali al-Madini, na wote ni qamat, wote ni maulama wakubwa katika sunna, lakini baada ya kukhtalifiana Al-Imam Ahmad ibn Hanbal anatoka anamshindikiza ndugu yake Ali al-Madini na anamshikia na mnyama wake. Watu wanashangaa, nyinyi ndio mlikuwa mnatofautiana sasa hivi? Nyinyi ndio mlikuwa mnakhtalifiana hapa na mnajibizana? Naam, tulikuwa tunajibizana katika masala, lakini ina maana tuondoe undugu? Ina maana tusipendane? La. Kwa hivyo angalia jidal, ama wao walikuwa hawafanyi mujadala. Hii ndio tofauti kati yao na sisi. Wao walikuwa wakifanya munadhara, iliyokuwa ikipita kati yao ni hiwar, sio jidal wala sio mira. Nini tofauti kati ya hiwar na jidal na mira? Hiwar ni watu wanazungumza kwa njia nzuri na kila mmoja atafuta haki, kila mmoja aitafuta haki, sawa iko kwake yeye ama iko kwa mwenzake, na kwa maneno ambayo kwamba ni adabu. Jidal ni mtu wewe ushapitisha haki iko kwako wewe tu, hutaki kusikia, na maneno ya ukali na kumkaripia mwenzako. Hii ndio jidal. Na ndo naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhia kumnasibishia mtumi wake jidal katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Qad sami'a Allah, Mwenyezi Mungu hakika amesikia qawla allati, maneno ya yule ambaye kwamba tujadiluka fi zawjiha. Sayyida Khawla alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza habari za mume wake, Mwenyezi Mungu alipomzungumzia Khawla alisema nini? Tujadiluka, alitumia neno la jidal, eh? Lakini angalia ilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wallahu yasma'u tahawurakuma. Hakusema jidalakuma, hakutumia neno jidal. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu amesikia hiwari ile ambayo kwamba imepita kati yenu. Mtume anachokifanya ni hiwar, sio jidal. Mtume hafanyi miraa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ndio kiigizo chetu. Kwa hivyo unapokuja kuzungumza na ndugu yako fanya hiwar, lakini usifanye nini? Usifanye jidal. Zungumza naye kwa uzuri. Kuna vitu vinaitwa adab alhiwar na adab almunadhara, adabu za kuzungumza na mtu. Kitu cha kwanza kabisa uwe ni mwenye kuitafuta haki, sawa haki ile iwe iko kwako ama iko kwa mwenzako. Na ndio naona al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu alifikia daraja kama tulivyotaja tulipokuwa tunamzungumzia, akawa anasema ma nadhartu ahada illa wa ahbabtu an yakuna al-haqqa fi janibihi. Asema sijafanya munadhara na hiwari na mtu isipokuwa hupendelea haki iwe upande wake. Napendelea Mwenyezi Mungu aijalie haki iko upande wa nani? Upande wake. Nani aweza kufikia daraja hiyo katika sisi? Leo uwe utafanya hiwari na ndugu yako utake haki itoke upande wake. Ikiwa ushachukua moja kwa moja kauli sahihun la yahtamilu al-khata, mimi kauli yangu ndo sahihi ndo haki, la yahtamilu al-khata, haiwezi kuwa makosa hata siku moja. Wa qawlu ghairi khata'un au batilun la yahtamilu as-sawab, na kauli ya mwenzangu siku zote ni makosa, haiwezi kuwa katika usawa hata siku moja. Hii ndio mantiki yetu, ndio lisanu halina, ndivyo tulivyo sisi. Yangu yangu haiwezi kuwa makosa, ndo sawa, na ya mwenzangu makosa haiwezi kuwa sawa hata siku moja. Sivyo walivyokuwa aima. Imam Shafi asema sijafanya hiwari na mtu isipokuwa hupendelea haki iwe upande wake. Al-Imam Ibn Hazm, mmoja katika maimamu wakubwa radhiallahu anhu wa ardah. Imam Ibn Hazm alikuwa ni mwanachuoni ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa akili sana. Ilikuwa ngumu unaposhindana naye Umshinde kihoja ngumu sana. Al-Imam Ibn Hazm safari moja amejadiliana na mtu ama amefanya hiwari na mtu, kisha akawa yeye ni mwenye kushinda kihoja. Asema niliporudi nyumbani, eleza mwenyewe kisa, asema niliporudi nyumbani nikawa sina raha ndani ya nafsi yangu, kama nina wasiwasi fulani. Asema nikaingia katika vitabu kwenda kupekua yale masala, usawa kweli uko wapi? Asema nikapata usawa alikuwa na yule mwenzangu, si mimi. Pamoja na kuwa katika hiwari nini ameshinda kihuja, lakini asema nikapata usawa ni wa nani? Wa yule mwenzangu. Asema kwa bahati nzuri kuna mtu tuko naye pale pale katika majlis na alikuwa na sisi katika ile hiwari. Asema nikamuita, nikamuonesha kitabu na nikamwekea na alama. Asema nikamwambia, waona masala haya, ndugu yangu yule yuko katika usawa na nataka yamfikie. Anamuonesha kwa sababu hakuwa na nafasi ya kwenda kwake siku hiyo. Asema ningekuwa na nafasi ningemwendea leo leo, lakini anajua roho yake yaweza kutoka siku hiyo hiyo, pengine asiione kesho. Kwa hivyo ikiwa nitakuwa ni mwenye kufariki, umpelekee yule bwana kitabu ajue kuwa yeye ndiye alikuwa katika haki katika masala kama haya. Hakuwa mzito katika kurudi katika haki. Leo sisi wangapi tubanishiwa haki na tunakuwa wazito kurudi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ameita ni kibr, aliposema alkibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Kibri ni kuikataa haki, kibri ni kudharau watu. Leo mara ngapi mtu unaonyeshwa haki na unaiona wazi kabisa na hutaki kuiacha? Kwa nini? Kwa sababu nitaonekanaje? Watu watanitizama vipi? Siku zote mimi niko katika njia hii, leo nionekane nimebadilisha. Shekhe, fata haki, wajali watu badili ya kujali Mola wa watu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika adab alhiwar, takana mtu kwanza uwe ni mwenye kuitafuta haki, sawa haki ile iwe itatoka kwako ama itatoka kwa mwenzako. Vile vile katika adabu alhiwar, lin fil mukhataba, takana maneno mazuri, maneno malaini, sio maneno makali umtumilie mwenzako. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Sayyiduna Musa na Sayyiduna Harun waende kwa Firaun, aliwaambia fakula lahu qawlan layyina, nendeni mkamwambie maneno aliyokuwa malaini. Angalia nani anayeambiwa maneno kama haya, Sayyiduna Musa na Sayyiduna Harun. Mitumi, hakuna viumbe viliokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu kama mitumi. Kwa hivyo wanaambiwa waliokuwa wabora, na wanaambiwa maneno haya waende wakaelekeze kwa nani? Firauni, mtu muovu zaidi ambaye kwamba amefikia daraja ya kujidai yeye ni Mungu. Aliyosema ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, alokuwa akidai uungu. Kwa hivyo mtu muovu zaidi analetewa maneno kutoka kwa watu waliokuwa wabora zaidi, lakini maneno yenyewe anaambiwa nini? Qaulan layyina. Leo mimi na wewe hatujafika daraja Sayyidina Musa wala Harun, na wale ambao kwamba tutatofautiana nao na kuzungumza nao hawajafika katika uovu daraja ya Firauni, lakini qaulan layyina haipatikani. Firauni astahiki qaulan layyina, ndugu yako Muislamu na itofautiana naye hastahiki qaulan layyina, tuenda wapi? Kwa hivyo lin fil mukhataba, kutakikana maneno yawe mazuri unapofanya hiwar na munadhara na ndugu yako, sio maneno ya kejeli wala kumtusi wala kumkaripia. Vile vile kutakikana adab katika julus, wakaa namna gani? Sio ndugu yako amekaa kuja anazungumza na wewe umwekee miguu juu ya kiti ama juu ya meza, utamhisisha namna gani? Kwa hivyo kutakikana adabu katika mazungumzo unayozungumza, adabu katika namna utakavyokaa. Vile vile iwe lengo ni kutafuta nini? Ni kutafuta haki. Kwa njia hii kutapatikana hiwar, kwa njia hii kutapatikana munadhara, kila mmoja akiwa anatafuta haki. Lakini bila hivyo, ikiwa wewe utakuwa ni mkali, hutaki kumsikiza mwenzako, tunafuata siasa ile ya Makureshi wakiwaambia watu wao, la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fi, msisikilize hii Qur'ani. Si ndo siasa inayotumika bana, nisikilizeni mimi tu, msiwasikilize kina fulani. Siasa ya Makureshi. Ikiwa utafuata hivyo, utaingia katika jidal, utaingia katika miraa, na itakupelekea katika pabaya, katika madhambi, utaingia katika moja katika maafa makubwa yanayopatikana kwa kupitia ulimi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, si lazima siku zote katika mazungumzo uwe wewe uko katika usawa.
Anaweza kuwa mwenzako vile vile yuko katika nini? Katika usawa. Wala usimhisishe kuwa yeye ni dhaifu ama ni mpungufu. La, zungumza naye kwa uzuri, zungumza naye kwa adab. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Napolingania katika njia ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, basi iwe ni kwa hikma na kwa mauidha ambayo kwamba ni mazuri na kwa majadiliano ambayo kwamba itakuwa ni mazuri. Naam, haya ndo mafunzo aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe miraa na jidal, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.